Takriban familia 350 katika kaunti ya Kwale wamepokea msaada wa vyakula, matibabu ya bure kutoka shirika linalofadhiliwa na serikali ya Kuwait. Ufadhili huo umegharimu takriban shilingi 400,000 huku wananchi kutoka vitongoji mbalimbali vya Kwale wakipokea matibabu pamoja na ushauri kuhusu lishe bora. Mwakilishi wa shirika la Alietisam Hussein Mwange ameyaomba mashirika mengine kujitokeza na kutoa msaada kwa maeneo yanayokumbwa na baa la njaa.
Kwa wiki nzima tumekuwa Kwale County na tumefanya kazi kubwa ya kupeana chakula. Tumepeana chakula, vifurushi vya msaada kwa familia 1,000 Western Kenya na hapa Kwale. Hapa Kwale tumepatia familia 350 na la muhimu zaidi tulifaulu kufanya kambi ya matibabu ya bure katika sehemu mbalimbali za Kwale, Kinango, Lungalunga, Mkungani, Kombani na Magadeni Eye Center, Magadia Eye Center. Wananchi katika maeneo yao walipata matibabu mbalimbali kama vile tezi dume, prostate, hernia, huduma za uzazi, ushauri wa lishe bora na upasuaji wa macho. Vile vile tulikuwa na dawa za kutosha, kila mtu alipewa dawa. Sasa tumekutana hapa, hizi dawa mnaziona hapa ndio tupate kuzipatia kwa Kwale Hospital ili wapate kuwasaidia wagonjwa watakapokuja. Na pia tuomba mashirika mengine ya NGO yajaribu kusaidia wananchi ambao wanapata tabu katika sehemu kame, tabu ya chakula, especially wakati huu wa post COVID. Tunatoa shukrani kwa serikali ya Kwale County, madaktari na wasaidizi wao na wote waliosaidia kufanikisha shughuli hii. Shukrani za dhati kwa serikali ya Kuwait na ubalozi.